Gody, ni aje ndugu yangu?
Safi, mambo vipi?
Kwema.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwema sana.
Umeniita kwenye gari vipi? Naona chakata hapa.
Unajua nilikuwa nataka niende kwenye mechi saa hizi na nyinyi ndio mmeingia. Kwa hiyo hapa tena niko hoi. Unajua tumetoka Mzumbe pale kwa ajili ya hamasa ya wanachama wetu ambao wako Mzumbe pale chuo kikuu. Na kwa ajili ya hamasa ya wanayanga wa baadaye ambao ni sasa ni wanayanga junior ambao baadaye watakuwa na Yanga senior. Kwa hiyo tumetoka kwenye hamasa tuko hoi, ndio maana nikasema bwana Zaye na Ayoma Media njoeni kwenye gari ili tukimaliza hapa safari mpirani.
Vipi ukitazama leo? Ile siku ndio imewadia ndugu yangu. KMC hawa hapa wamewaleta kwenye uwanja wa Jamhuri.
Cha kukwambia kwamba leo ni siku special ya Joe Magoli, Joseph Guede. Kwangu kwa namna ambavyo nimemtizama kwenye mazoezi ndani ya wiki hii, namna ambavyo hana pressure tena. Kwa hiyo naamini leo ni siku ambayo tunaenda kuangalia show za Joe Magoli. Hatuendi tu kwenye football ambayo tunaenda kutolea macho mechi na KMC. Tunajua changamoto ya mechi itakuwa ni mechi ngumu. Tunacheza na timu ambayo iko kwenye nafasi nzuri, lakini naamini leo kutakuwa na show kali sana za Joe Magoli. Na imani kubwa sana na ushindi wa leo utakuwa ushindi mkubwa, ushindi wa wanayanga dhidi ya ushindi wa Joe Magoli ambaye watu wanazungumza mengi sana. Watu ambao football kwao bado haijakaa sawa sawa kwenye kichwa. Ni watu ambao wana imani kwamba mchezaji asipofunga mechi mbili, mechi tatu wanaona sio mchezaji mzuri. Lakini mchezaji mzuri ni yule ambaye anaweza kaisaidia timu ikapata matokeo. Joe Magoli ni mmoja kati ya wachezaji ambao wakiwa uwanjani wanaisaidia Young Africans kupata matokeo ya alama tatu. Na kwa msaada wake, na leo basi tutakuwa na show za magoli za Joe Magoli.
Kwa nini mnaamini leo ni siku yake?
Kwa sababu mechi haina pressure kubwa, mechi pressure kubwa haina, ina pressure ya kawaida, na kwa quality yake na uwezo wake, ukiangalia combination ya wachezaji wetu ambao tulikuwa tunawasubiri kutoka AFCON, Stephane Aziz Ki Magician juzi aliingia kidogo kwa dakika chache. Tunaamini leo mwalimu anaweza kumwanzisha kwa dakika zote 90 akiwa pamoja na Joe Magoli. Kuna nafasi zinaweza zikatengenezwa ambazo za ukitoka kwa Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki na Maxi Mpia Nzengeli zinaweza zikamsaidia Joe Magoli kuingia kambani kwa urahisi. Lakini kurudi pia kwa Djigui Diarra screen protector, yani ni msaada mkubwa kwenye position ya kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo na imani kwa namna ambavyo nilikuwa napitia hapa, nilikuwa namwangalia Joe Magoli, mipira gani anahitaji, nafasi gani anaweza kuzitumia zaidi. Nimemwangalia akiwa FAR Rabat, ukatili ambao alikuwa anautumia ni kuwa na kiungo fundi mwenye uwezo wa kupitisha njia za mipira katikati ya miguu ya mabeki. Kwa hiyo Azizi amerudi, Djigui Diarra amerudi, Pacome tayari yuko kwenye fitness yake tayari, Maxi Mpia Nzengeli the same hivyo hivyo. Kwa hiyo na imani kubwa sana leo, ndio maana nakwambia leo ni show za Joe Magoli. Boli litakapoisha kwa dakika 90 afu Joe Magoli kaingia kambani, ndio utakuja kukumbuka maneno yangu kwamba kumbe kile Gody alichokuwa anakifanyia research ndicho ambacho alikuwa anakiona. Football sio uchawi, yani football ni science nzuri eh?
Ndio bana, nyie wasio majini. Nyie si ndio wasio majini?
Ila majini tunataka tupige nayo madunduka.
Eh? Unasema utazile tano tena.
Sisi tuna majini. Yani kama majini yanasaidia kumpiga kolo chuma tano, basi majini hayo yanafaa kufanya kazi masaa 24. Ila sio ambao tunaamini kwenye neno la Mwenyezi Mungu, hatuamini kwenye hiyo hali ya ujini, basi sisi tunaamini kwenye Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yupo kwa ajili yetu. Tu yeye ndo tunayemuomba na tunapokea maombi yake. Yaani wakati tunamuomba na yeye anapokea maombi yetu, tunaamini kwamba anatufanyia yale maombi ambayo sisi tumemuomba.
Mbona unatazama sana Gody? KMC wana ile kumbukumbu ya 5G. Leo amewaleta hapa Jamhuri, pengine ameenda kuusimika mnara au ndo zile za engineer alisema raundi ya pili waliokutana na tano zitazidi za kuwa 10.
Kwa ninachokiona ni kwamba kwa sababu KMC alikula tano Benjamin Mkapa Chamazi pale Dar es Salaam, atakula goli zingine nyingi huku mkoani. Sio yeye tu, yeyote ambaye alicheza na sisi Dar es Salaam akala chuma tano, mkoa wowote ambao tutaenda naye tutampiga chuma tatu kuendelea. Kwa hiyo hata ile Benjamin Mkapa kufungiwa kwenye mechi za ligi kuu, Kolo yule hatutacheza naye pale raundi ya.
Mpeleka hapa Chamazi.
Yule tunampaka kumpeleka Mwanza, CCM Kirumba.
Kwa nini CCM Kirumba?
Aliye dimba kubwa, alafu Mwanza ni second home kwa wanayanga. Kwa hiyo tutampeleka Kolo Mwanza.
Tukamtie chuma za kutosha. Kwa hiyo yeyote alokula chuma nyingi tano pale Benjamin Mkapa, alokula tano Dar es Salaam, ataenda kula chuma kuanzia tatu nje ya Dar es Salaam.
Show za profesa zinaletwa Jamhuri kwa Waruguru wakina Dickson Job.
Tena nikwambie, mimi nilikuwa mazoezini pale jana, nimemuona Gamondi ni mkatili.
Kwa nini mkatili?
Anataka kuwafanyia ukatili mkubwa sana KMC. Yaani leo kuna ukatili kwa sababu Gamondi yeye anaamini kwamba mpira kwake ni kuenjoy football, ni art ya kuenjoy football. Kwa hiyo leo wana Morogoro wanaenda kuenjoy football. Pale litapigwa pira leo. Nadhani baada ya mechi nitaongea mengi sana. Wacha kwanza leo litapigwa pira kubwa sana.
Mpira mwingi.
Yaani baada ya mechi nadhani ndio tutaongea vizuri.
Hiyo laptop kama naijua.
Hii unaijua? Inafanya kazi kubwa sana hii. Yaani mimi research zangu za interview hizi ninazofanya huwa nazi maintain na kuziangalia hapa.
Gani?
Kwa kuna research kubwa huwa nafanya sana. Hii laptop unaweza kaiona hivi, kafaa kadogo dogo hivi.
Hebu geuza nyuma huku tuone.
Hapa nilikuwa naangalia interview ya Djigui Diarra Skin Protector.
Angalia nyuma kwenye gari. Njoo hii gari nyeusi.
Kwa nilikuwa naisave hapa kwanza hii. Lakini hapa kuna video nyingi, sema nyingine huwezi kuziona. Sitaki si ruhusu, maana hiki ni kifaa cha siri.
Ni kifaa cha siri.
Mamona Movic.
Screen protector amerejea pale langoni.
Uhakika yani tunaondoka na clean sheet.
Kuna anayeongoza na clean sheet sasa hivi ni wa Costa.
Tumekwambia leo tuna
Kuna maua.
mambo. Karibu. Leo tunaondoka na clean sheet. Sio Diarra tu. Tunaondoka na clean sheet hata sisi mashabiki. Huku tumekuja kushangilia boli na tutashangilia boli na kuondoka. Tutaondoka na
Umefurahia jana kilichotokea kwa Ahly na Belouizdad.
sana.
Ila kundi lipo wazi sana lile
Yani lile ndo kundi gumu zaidi.
kundi la mabingwa wa kila
Kundi ambalo lina bingwa. Kwanza lina bingwa mtetezi na bingwa mtarajiwa. Kundi lile unaloliona. Halafu ndo kundi ambalo wa mwisho anaweza kuwa wa kwanza na wa kwanza akawa wa mwisho. Hilo ndo kundi la kibabe.
limekaa kiwapi.
Yaani ukisikia watu wanakuambia hili ni kundi la kifo, amini kwamba lile kundi la Belouizdad na Yanga, Medeama na Al Ahly ndio kundi la kifo. Na hilo tulilisema tangu ambapo limepangwa. Wengine wapo kwenye makundi ya ndondokera na bado wanaemea emea, wanaekewa mitambo ya gesi kwa ajili ya kupumua, lakini sisi tuko kwenye kundi la kifo na bado tunajiamini. Yaani lile kundi sisi tunaongoza. Unataka kubali, utaki kubali.
Kwa mkimleta Belouizdad
Wewe mwache Belouizdad aje hapa. Mwache Belouizdad, alafu sisi tuwaonyeshe show za Belouizdad.
aje.
Yaani Belouizdad anakufa, alafu Al Ahly tunamweka kwenye mtego kwa sababu yeye Al Ahly ataenda na Medeama kule, aenda katetee nafsi yake. Sisi tunataka kuongoza lile kundi. Kundi la kifo, afu Yanga anaongoza.
Shukrani sana.
Mchana mwema, tukutane kwenye mechi.